Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hivyo ni hububu. Wanabata, na tunaotesha mimea yenye umri mfupi. Mnalima tungule, mnalima mchicha, mnalima hichi na nabata, umri wake mdogo, halafu maisha yakimalizika mnang'oa, mnapanda tena. Tunakuotesheni baada ya ardhi kupata maji kutoka juu, vyakula, napata vyakula vya nafaka na vyakula vya majani au mboga mboga kutoka kwenye mimea midogo midogo. Yani linukhrija bihadha almai, tunaotesha kwa maji haya tunayoyamwaga kutoka juu, anwaa alhububi, namna mbalimbali za nafaka, wazurui, na mimea yenye umri mdogo ambao nyinyi mnahitajia kama chakula kwenu. Allati, miti ya mimea na hizo nafaka ambayo tambutu fil ardi, inaota katika ardhi yenu hii, ghadhaan lilinsani walhayawani, kwa ajili ya malisho, chakula kwa wanadamu na wanyama pia. Majani hata ukoo kamba yaya, magugumua nini, ni chakula kwenu, kwa sababu wanakula ng'ombe wenu, mbuzi, kondoo, na mnapata maziwa mengi wanyama wakishiba. Pata maziwa, nyama, ukichinja mnyama nyama yake inakuwa nzuri kwa sababu kala kashiba. Ndiyo, eh? Kwenye Suratu Abasa tumeambiwa mataan lakum wa lian'amikum, kaorodhesha kama hivi Allah, alafu akasema hivi, nimekufanyieni kwa ajili ya chakula chenu nyinyi na wanyama wenu, nyote mnategemea chakula. Kwa hiyo tunakuimarishieni maisha kwa kukusababishieni sababu za maisha yenu nyinyi na wanyama wenu. Kwa hiyo anashusha maji, anaotesha vyakula kwa ajili yenu na wanyama wenu. Wa jannati na alfafa, sio mimea tu yenye umri mfupi. Kwa mvua hiyo hiyo pia tunaimarisha mashamba yenye miti mikubwa ambayo matawi yake yamesongamana. Porini huko mishelisheli, mishelisheli kokwa, kwa hapa kwetu, na kwa wengine wana miti, si hapa hatuna, na sisi tunayo ambayo kwao hakuna. Anaimarisha miti mikubwa yenye umri mrefu kwa sababu ya maji, nayo inazaa, tunapata chakula. Ai, maana yake hiyo wa jannati na alfafa anakusudia wa hadaiqan wa hadaiqa wa basatina kathirata alashjari. Tunaimarisha pia mashamba na mabustani yenye miti mingi. Kwenye Abasa tunaambia wa hadaika ghulba, tunaotesha mashamba yenye miti iliyosongamana. Na maeneo mengine ukipita chini kiza, mchana wa saa 6, lakini kiza kwa sababu unapita chini ya miti, unakaribia ujitishe we mwenyewe, mti huu hauna majini huu, nasema. Lakini miti imestawi mikubwa, imeenda juu, inazaa yenye kuzaa matunda, inazaa matunda. Allah anasema yote anaimarisha kwa sababu ya mvua anayoiteremsha. Wa hadaika, tunaotesha mashamba, miti iliyoko mashambani, wabasatina, na mabustani, kathirat al-ashjari wal aghsani, miti yenye matunda mengi na matawi makubwa makubwa, miti yenye umri mrefu. Multafatun ba'daha ala ba'dhin, utaikuta kwenye pori miti imesongamana, yameingiliana matawi yake. Mti huu umechanganyika na mti mwingine, matawi yake yameingiliana. Likathrati aghsaniha, kwa sababu ya kuwa na matawi mengi. Unastawi mti unapanda juu, alafu na huku unatoa matawi, unaingiliana na mti mwingine. Watakarubu ashjariha, na kwa sababu miti yake inakuwa imekaribiana. Wewe unaweza ukasema nitapanda miti yangu hii miembe, ninaitofautisha kwa mita 10 10, kila mita 10 napanda muembe. Lakini muembe ni mti wenye umri mrefu. Ule mita 10 utatoa tawi lake lije huku, na huu umetoa tawi lake linaingia kule, inakutana tu baadaye. Utasema bora ningepanda mita 20 20. Sasa miti inakuwa na mingine ina umri mrefu, kila siku matawi yake yanakuwa, yanasogea, yanasogea mpaka inaingiliana. Dhakara taala hadhihi aladilla, At-tisa. Kwenye aya hii, kwenye sura hii Allah ametutajia dalili zake tisa hizi zimefuatana. Kuanzia alam naj'alil arda mihada, anasema na watu hasa wale wanaobisha kwamba Allah akishamuua mtu hawezi kumfufua, keshaoza atampata wapi? Kwani hapo mwanzo kabla hajawa alimpata vipi? Wewe huna akili tu. Dhakara taala, ametaja Allah mtukufu hadhihi aladillati tisa, dalili hizi tisa, ala qudratihi taala, zinazoonyesha uwezo wake Allah mkubwa alionao katika alivyovifanya. Mkivizingatia alivyovifanya, mtauona uwezo wa mfanyaji, mtajua huyu ana uwezo mkubwa, ana ilmu sana aliyefanya vitu hivi. Kaburhanin wadhihin, dalili hizi tisa amefanya hoja za wazi, katuwekea hoja za wazi, ala imkani albathi wan nushuri, juu ya uwezekano wa kuwafufua watu waliokufa na kuwakusanya pamoja. Yani nimesema mwanzo, kama ni kilimo, watu walilima hao wa mwanzo, akina baba yetu Adam walipokuja ardhini, kafanya kazi ya kulima, na walichovuna walikuwa wanategemea kama chakula, wamekula, lakini miti haikuisha mpaka leo. Hivyo walivyolima wao vipo. Dunia ipo, ina umri mrefu, lakini vitu haviishi. Porini huko ukenda kwenye ulimwengu wa wanyama, wanyama wengine wanaliwa na wanyama, lakini hawaishi, wapo tu wanazaliana kila siku, maisha yanaendelea. Sasa wewe unapinga mtu akishakufa kaoza, Mungu atampata vipi? Hili swala la kitoto sana unauliza. Kwani hapo kabla hajawa mtu alimpata vipi? Hiyo sababu ya kupatikana kwake wewe unaijua, inaingia akilini kwamba maji ya manii tena ni seli moja tu, sio yale yanayotoka yote yanayotengenezwa mtu. Seli moja tu ni maji, seli moja ya kiumbe hai. Akaumbwa mtu humo, akatengenezewa mifupa, meno, macho, mishipa, akasetiwa kila kitu, utumbo, ini, kongosho na kila kitu. Halafu leo keshapatikana kafa, useme huyo akishakufa hapatikani tena? Mwanzo alipatikana vipi? Kwa hiyo Allah ametoa dalili zake hizo, halafu anajenga hoja kupitia dalili hizo kwamba suala la kumfufua aliyekufa mbona dogo tu linawezekana, kama unaona siri iliyomo katika hivi vilivyotajwa hapa, halafu ukajiridhisha kwamba hivi vimetengenezwa kwa ujuzi mkubwa, basi aliyeweza kuvitengeneza hivi anaweza kama alivyosema kumfufua mtu baada ya kufa kwake. Kaweka hizi kama ni dalili zake Allah wadhih, zilizo wazi, ala imkani albathi wan nushuri, kukusaidia wewe kwa akili yako ujue kwamba upo uwezekano wa kufufuliwa waliokufa na halafu wakakusanywa pamoja. Fa inna man qadara ala hadha al-ashya, ala hadhihi al-ashya, kwa sababu aliyeweza kuvifanya vitu vilivyoorodheshwa hapa, qadirun ala al-ba'thi wal ihyai, anao uwezo wa kumfufua aliyekufa akamrejesha tena kwenye uhai. Walihadha qala ba'dahu, na ndio maana Allah akasema baada ya hapo kwenye aya zinazofuata, inna yaumal fasli kana miqata, bisheni, lakini wallahi siku ya kufufuliwa ipo, lakini imewekewa wakati wake. Kikwazo ni kwamba wakati wake tu haujafika, lakini ukifika wakati wake, ili suala lipo na nyinyi ndo wahusika. Mnobisha hamtofufuliwa, mtakuja kujishtukia siku hiyo mpo. Lakini kutokana na wakati, kuanzia hapo tutakuja kuanza rasmi kwenye darsa nyingine. Leo tuishie hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alam naj'alil arda mihada, kwani hamuioni hiyo ardhi? Si nimeijalia kuwa ni tandiko lililoandaliwa na mahitaji ya viumbe wote wanaotegemea mahitaji, mahitaji yao yamewekwa kwenye hiyo ardhi. Ujuzi mdogo huo uliotumika hapo.
Ardhi ndo hiyo hiyo, mnalima, mnapata mazao, mnachimba, mnatoa madini, mnachimba, mnatoa vitu mbalimbali, mnatumia kwa shughuli zenu zote za maisha. Kila lililokuwa linajulikana mnalihitaji, mmewekewa katika hiyo ardhi. Ndo maana ya mihada. Sasa vipi mnabisha tena kazi nyingine anazosema Allah atafanya, mumkatalie, mseme hawezi? Angalieni aliyokufanyieni hayo. Alam naj'alil arda mihada, kwani sikuijalia hii ardhi kwamba imejazwa mahitaji yenu yote yamo humo, si mnanufaika nayo? Wamechimba watu wa zamani dhahabu, je, washaimaliza? Si migodi mpaka sasa inavumbuliwa tu, bado ipo. Na nyinyi mtakufa muiache, watagombania wengine wanaozaliwa, bado ipo. Imejazwa vitu vyenu mnavyohitajia ardhi. Waljibala autada, nikajalia na majabali, yani milima, ni kama vidhibiti vyake hii ardhi katika kuzunguka kwake, isikuyumbisheni, mukae kwa raha zenu, kwa utulivu. Na hili pia hamlioni. Wa khalaqnakum azwaja, jengine angalieni, nimekuumbeni nyinyi ni waume na wake. Siri ya hili, kizazi chenu kiendelee, bado mpo. Wanakufa wanaokufa wamemaliza muda, wengine si wanazaliwa, wanaijaza ardhi, wanafanya harakati zao. Kiama hakijafika bado wakati wake, lakini si kwamba kwa sababu wanaendelea kuzaliwa mkasema hakipo. Kipo, wakati wake bado. Wa khalaqnakum azwaja, nimekuumbeni nyinyi wanaume na wanawake ili kizazi chenu kiendelee, maisha yaendelee, bado wakati wa kukatisha maisha haujafika. Waja'alna naumakum subata, nikakutengenezeeni usingizi iwe ni kitu cha kukatisha machofu yenu baada ya kujituma kwa shughuli za mchana. Mkilala mnapata kujirefresh, mnaanza tena upya baada ya kuamka. Waja'alna al-laila libasa, na nimeufanya wakati wa usiku ni kama sitara kwenu, mnastirika. Waja'alna an-nahara
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.